Wameingia leo tu basi imekuwa shida mji mzima. Sisi ndo tumeingia, sisi ndo tumeingia. Miaka 20. Sasa katika miaka 20 sisi tumezoea, hii ni mara yetu ya tano. Mara yetu ya tano. Kwa hiyo tunawapa onyo. Tunawapa onyo timu za Afrika. Mwaka huu tunataka kuchukua championship ya klabu bingwa barani Afrika.
Taarifa mwongozo kwa wale wanaosemaga Pacome ni zaidi ya Clatous Chota Chama.
Unawasikia wenyewe. Unawasikia wenyewe. Pacome yuko Yanga. Pacome yuko Yanga. Alafu huyu Chama yupo Simba. Alafu ana historia nyingi sana. Kwa hiyo usiweze kufananisha kabisa. Ninachokuambia ni kwamba Tanzania tuna wachezaji wazuri sana kupitia Simba Sports Club. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa ajili ya kuangalia wachezaji wenye viwango.
Ila nyie ndo mnaosemaga Chama aende, tumemchoka, si ndo nyie lakini?
Wanaozungumza hivyo hawajui mpira. Hao nafikiri wa upande wa pili. Nafikiri upande wa pili. Kwa hiyo hii klabu ya Simba Sports Club tunawakaribisha wote, timu zote za Tanzania na washabiki wote wa Tanzania wakiwemo Yanga, mwaka huu waje kushangilia klabu bingwa barani Afrika linaingia nchi kupitia Simba Sports Club.
Barani Afrika Tanzania ndio inaingiza timu mbili katika hatua ya robo finali.
Simba ndio inaingiza sasa leo.
Sio Tanzania.
Nasemaje? Simba leo ndio inaingiza Tanzania kwenye historia, sio Yanga. Simba ndio inaingiza timu mbili leo hii.
Kwa hiyo mnakubaliana sanamu la Chama lijengwe wapi?
Unasema rudia.
Sanamu la Chama lijengwe wapi? Au
Sanamu la Chama. Kile tunaomba sanamu la Chama liwekwe klabu ya Simba pale juu, ionyeshe kabisa kwamba huyu ndio Chama wetu Msimbazi.
Sasa wenzenu wataliona wapi? Au wakiwa wanaenda Jangwani ndio njia ile ile?
Watapita pale wataliona Chama huyo. Itakuwa vizuri zaidi. Nikwambie mwandishi wa habari na hizi global zetu mnazozionyesha, mueleze ukweli kwamba Simba Sports Club ndio klabu ambayo tumeingia mara nyingi zaidi kwenye robo finali hii ya tano bwana. Tumechoka, safari tunaingia nusu mpaka kuchukua klabu bingwa. Kwa hiyo ninachowaambia ni kwamba tunacheza klabu bingwa barani Afrika mwaka huu. Tunacheza klabu bingwa barani Afrika. Kwanza sijajitaja jina. Jina langu ninaitwa William Matthew Punde, mtoto wa Masasi kwa Mkapa.
Sasa tajiri Mohamed Dewji aliyosema ameinunua Simba anabaya Mo anabaya au?
Tunaenda kiprotokale, kwa hiyo mambo yote yanaenda kisayansi. Yanaenda kisayansi. Wengine wanaiga, wengine wanaiga, wengine wanaiga mambo ya uwekezaji. Kwa hiyo uwekezaji tunaofanya tunaangalia hatua kwa hatua. Lazima uende kwenye planning, do, checking, action. Yaani unachukua, unabuni, unatenda, kabla ya kutenda unacheki kama unafanyaje, ukichukua hatua. Hii ndio Simba Sports Club. Simba oye!
Nyie ndo wakubwa Afrika kushinda wenzenu.
Ndio. Sasa rudia swali lako.
Ukubwa wenu wa michuano ya CAF Champions League hapa Tanzania ni ufananisha au mnaufananisha na nani? Ama nyie ndo nyie?
Ukisema Tanzania utakosea, ukisema Afrika Mashariki utakosea. Yaani hii sisi katika ubora wa Afrika tunaimega ile Afrika, sisi tuko juu zaidi, ile 10% ile iko juu, wengine watafuata huko chini. Kwa hiyo ukubwa wetu Tanzania, hakuna klabu yoyote hapa Tanzania yenye ukubwa kuliko sisi. Kwa hiyo, ila nikwambie kitu, watoto waliozaliwa jana, watoto waliozaliwa jana mpaka wamezimia kuona ushindi tu wa goli 4, leo 6, si angekufa angekuwa upande huu. Hebu nendeni mkamwangalie kama hajafa, maana hili ni goli 6, sio 4.
Mnamtaka nani sasa kwenye hatua ya robo finali ama yoyote?
Yoyote yule, yoyote, yoyote.
Hata Mamelodi.
Yoyote tunamtaka. Yoyote tunamtaka.
Hata anayepaka bleach.
Mwambie rafiki yetu. Mwambie rafiki yetu, mwambie rafiki yetu Al Ahly. Mwaka huu yeye hachukui ubingwa. Mwambie Al Ahly, waambie Mamelodi, waambie wote. Mpaka Yanga nenda kawaambie wewe klabuni unapita.
Yanga naye anasema anataka ubingwa Wakafu anautaka ambao nyie mpo.
Ubingwa huu wa bara. Ubingwa wa bara au wa kafu?
Wakafu ambao nyie leo mmeshinda 6.
Okay, sisi Ukubwa wetu tumeonyesha leo. Kwa maana hiyo ninapokuambia kama sisi tunachukua ubingwa, sawa, tunaanza na kuonyesha vitendo. Watu wamepiga goli 4 tu hapa, basi nchi nzima wakazima simu.
Na wamezimia, wameenda kuinukia huko hospitali, wamewekewa mitungi ya gesi,
Na wengine kama hivyo nilivyokuambia. Sasa tunachokuambia ni kwamba mwaka huu tumejiandaa vizuri, tunachukua klabu bingwa barani Afrika. Hawa wanaoongea hao labda wawe washindi wanne. Wanaoongea hivyo labda wawe washindi wanne.
Yanga.
Hao Yanga lazima tuwataje Yanga.
Wapaka bleach. Sisi tunapaka mkono.
Alafu nikwambie mwandishi wa habari, leo wewe unaambiwa vaa msuli. Je, ndani tunakagua una kitu gani? Tunaangalia mambo mengine. Eti leo piga bleach, kesho mtapiwa togeni, wekeni eleni. Alafu kuna jamani, kuna mambo mengine hapa hayafai kuongea. Kuna shanga wengine wanavaa samani mama zetu, lakini sasa wewe ukiwaambia leo tuvae shanga, mtavaa jamani? Sio vizuri. Ila tunachozungumza ni kwamba lazima tuende kwenye protocol. Tuende kwenye protokale za mpira. Leo sisi tungevaa nini leo? Tungeamua kuvaa tungevaa nini? Hatuna haja ya rasta, hatuna haja nini, tunakuja vile vile tulivyo. Lakini kwenye klabu bingwa nitawaasa wote wapenzi wa Simba, wote wapenzi wa Simba, kila mwenye chochote chenye nyekundu, chekundu na nyeupe tuje nacho, basi nicho tu.
Shukrani.
Asante sana ndugu mwandishi, lakini hujajitaja wewe unatoka kwenye globo gani, ili kwamba na mimi nikuangalie.
Wamevunja ungo Faisali, kiungo wa sukari, wakaja sasa hivi wakamuiga yule kiungo wa gereji mpya alotoka kwetu, yule wa trip mchamba trip gereji, walimuiga na yule kote walimuiga, lakini haiwezekani. Leo Chama kadhihirisha kwamba hatakiwi kuimbwa na yoyote. Katika mechi umeona kipindi cha kwanza tu assist zake tatu, lakini pia bila ya assist alikuwa anawafanya kama anacheza na watoto ambayo wananyonya. Atakayekuja anamfanya anavyotaka, anamfanya. Kuna kipindi alianzia katikati kuwakokonoa mpaka kwenye kwa kipa, ngoma ikagonga nguzo. Kwa hiyo ina maana vitu hivi vya Chama ni vikubwa, hivi vitu ni vikubwa.
Kwa mletewe hawa.
Yule ndio nawaambia sisi yoyote hapa kwanza wao wenyewe watakubali, unadhania
Mletewe.
Mzalamu, ngoja niongezee moja la mwisho.
wao watakubali? Wao hawawezi kukubali.
Naomba hilo
Sisi tutakayomkamata yoyote tunamhitaji huyo, tuna deni naye sisi.
la mwisho usimalizie wewe. Nimalizie mimi. La mwisho nimalizie mimi Mzalamu.
Ile kauli ya kocha wa Mamelodi kwamba haogopi kupangiwa na Simba ila anaogopa kucheza Benjamin Mkapa. Hiki ambacho kinafanyika kwa wageni wote ambao wanakuja hapa.
Anaogopa kucheza Benjamin Mkapa, sio na wengine, na Simba tu. Ukisema anaogopa, unajua huu uwanja wanaufanya wao watu wengine, ndio maana watu hawajapata pointi 9. Ili useme kwamba we kwa Mkapa kwako kunoko kukaja kuisalimiena kubuja kitali. Si hapa nyumbani ukija na nguo utaondoka uchi. Kwa hiyo ina maana kunuko kukaja kuisalimiena kubuja kitali. Si hapa kwetu nyumbani ukija na nguo zako utaondoka uchi. Na alafu siku zote kwenye mechi hizi za mwisho sie tunakuwa tumecharuka. Unaona, tunakuwa wa moto kwa sababu si tunakwenda kwenye robo.
Wa moto.
Unajua hao mara ya kwanza walikuwa wanakaa sijui hawa mwaka robo mwaka robo, kumbe na wao walikuwa wanaitaka robo, sema kuipata pale ndo nikaipata ile ngedere. Sio kwamba hataki chai, pa kuipata mkaa atapata wapi? Moto, kibiriti, sukari wapi? Anaenda kula majani, ndo hawa sasa. Ngedere kapata chai, ndo mwisho wa siku watu wanazimia baada ya kupata chai, kuionja utamu wa chai ukoje. Hawa ngedere wameonja utamu wa chai
Kwani furaha ikizidi kuzimia si kawaida?
sawa, lakini kaonja utamu wa chai. Tunaisema kwamba ngedere kapata chai, lakini mwanzo alikuwa chai anahitaji kuipata mtihani, kwa sababu mimi nikwambie, labda we umekaa barazani kwako na mwanao, kapita ngedere anaenda kununua sukari jirani, we utakubali? Hiyo yoyo utakayopiga si anarudi polini? Ndio ilikuwa hivi. Ndio maana nikikwambia ngedere sio kwamba hataki chai, kuipata ndo mtihani. Kwa hiyo hawa jamaa wamepata, basi tunaniu, lakini tunawaambia tu wameingia kwa bahati mbaya. Sheria ile ya makaratasi ndio imewaingiza pamoja, hawaitaki. Na kwa Mkapa sio kwao, kwa Mkapa kwetu sisi. Tukisemaga kwamba kwa Mkapa lazima uache pointi 9, Simba kafuzwa na pointi ngapi?
Pointi 9.
Tumemtegemea mtu, tumekwenda kwenye sheria.
Hapana.
Yanga 8. Sasa kwa Mkapa hizo nyingine vipi, umepata wapi?
Zaramo, haujivunii hata kidogo.
Kwa hiyo hii ndio Simba.
Kuna timu mbili za Tanzania robo finali na hakuna nchi hiyo imefanya hivyo zaidi ya Tanzania.
Nijivunie nini? Hao wanajivunia, hao wanajivunia vimvinywila magwiti, mabaunsa wao wamewaweka wale kuwalinda.
Kuja nyie.
Sasa wewe tunakuja kwa Mkapa, si hatuna ngoma za kukanga bwana.
Si hapa ngoma zetu za kushindia, mvua inyeshe italika, usinyeshe italia. Wamekaa nao huko sijui nini, wameshinda shinda nao. Ukija hapa machinjioni kwa Mkapa ndo tunaipata kunuko kukaja. Kwa hiyo wao vivinywila magwiti wameenda huko, si ujamaa na hao hatuna. Hatutaki sie kushinda kumtegemea yeye na yeye asitutegemee sie. Sema yeye aendelee kuwashobokea wengine ilhali tu sie tukomoke, lakini hatukomoki. Sisi ndo wakali wa robo finali klabu bingwa, na sasa tunakwenda hatua nyingine.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na finali.